Kinara wa Azimio Raila Odinga amekuwa katika eneo bunge la Nyaribari Chache, kilomita chache kutoka Nyaribari Masaba, ambako Rais William Ruto alikuwa akihudhuria sherehe ya kutoa shukrani ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu.
Wimbo huu tunauimba pamoja.
Raila alisisitiza kuwa maandamano ya Azimio yataendelea kama yalivyopangwa.
Sababu tumesema kila Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Ndio sababu tunasema Jumatatu Wakenya yote wajitokeze wafanye maandamano. Mko tayari?
Odinga alipinga serikali ya Kenya Kwanza kuhusu mipango ya kubinafsisha mashirika ya umma.
Pande nyingine wanataka kuuza mashirika ya serikali bila kupitia kwa bunge. Wanataka kuuza mashirika ya serikali na makampuni ya serikali kwa watu yao wao wenyewe. Tumesema la.
Naibu kinara wa chama cha ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya amesema maandamano ya Jumatatu na Alhamisi yanakusudiwa kuisuta serikali ya Kenya Kwanza kupunguza gharama kubwa ya maisha kwa kuanzisha ruzuku ya chakula miongoni mwa masuala mengine.
Shida ilikuwa yao kwa sababu walitoa ile subsidy ambayo Uhuru alikuwa ameweka katika kwa mafuta, kwa mambo ya sukari, kwa unga, kwa school fees, hiyo yote alipoingia akatoa. Ndio sisi tunaomba arudishe hiyo tu, na hii kitu ni ya miniti moja na amerudisha.
Hata uongozi wa Azimio ukikaza kamba kuhusu maandamano katika kaunti ya Bungoma, maafisa wa polisi wametupilia mbali ilani ya maandamano hayo kwa kuhofia uharibifu wa mali na rasilimali na hata vifo. John Makuba, K24, Wikendi.